Ni siku nyingine katika kipindi hiki tukiwa tunakukaribisha kuweza kuangalia yale yanayojiri, na ni muda mwafaka kwako wewe kuweza kupata yote yale ambayo utaenda nayo sambamba kabisa katika kipindi hiki. Nikukumbushe tu kwamba Afrika Mashariki imepata bahati kubwa sana ya kuwa mwandaaji wa michuano kwa ajili ya CHAN, kwa maana kwamba wachezaji wanaocheza soka ndani ya nchi, lakini pia na michuano ya AFCON ambayo itafanyika kwa ushirikiano wa Tanzania, Kenya na Uganda. Na katika hili basi, kufuatana na kutiwa saini kwa mkataba kati ya CAF na Total Energy, tumepata fursa ya kumpata au kuongea na mwenyekiti wa kamati ambayo itakuwa inasimamia maandalizi haya, ambaye ameongozana pia na CEO wa kamati hiyo. Lakini kwa kuanza dakika hiki ngwe ya kwanza, tutakuwa naye mwenyekiti wa kamati hiyo ya CHAN na AFCON kwa upande wa Kenya Local Committee, Bwana Nicholas Musonye, ambaye amedumu katika ukanda huu wa CECAFA akiwa katibu mkuu wa CECAFA kwa miaka 21 mpaka alipoachia ngazi mwaka 2000. Ni furaha kubwa na kukuona Bwana Musonye, karibu tena Tanzania.
Asante sana ndugu.
Hali vipi?
Hali iko sawa, iko shwari kabisa, hamna tatizo.
Na unaona bado Kiswahili kimenyooka.
Bado iko.
Eh?
Kiswahili yangu haijaisha.
Haiki kabisa.
Bado iko msimamo.
Well, wanasema kwamba wazungu wanasema everything happened for reason, na moja ya kitu ambacho kimeshabiana na neno hiyo ni kusogezwa mbele kwa michuano ya CHAN ambayo ilikuwa itimue vumbi mwezi Februari kwenda mbele. Lakini kama Local Organizing Committee ya Kenya, hali ilikuwa vipi? Mlikuwa wapi katika maandalizi ya michuano hiyo?
Asante sana ndugu zangu wa Azam kwa kunialika katika hii kipindi cha mchezo. Sisi kama LOC ya Kenya tulikuwa tumejipanga vile tulikuwa na programu yetu ya kufanya mashindano mwezi wa Februari. Tulikuwa tumefanya juhudi kubwa kuona kwamba viwanja zetu za michezo yenyewe na viwanja ya training grounds tulikuwa tumezipanga. Lakini kwa sababu kadhaa tulikuwa na vitu ndogo ndogo ambazo tulikuwa hatujapanga mzuri. Tukasema kwamba tutajitahidi kuona kwamba by wakati tutafika Februari tuwe tumefikisha kiasi ambayo itakuwa 90% kwa haya mashindano kufanyika. Lakini kwa muda na kwa bahati ya Mungu useme, CAF wakaangalia katika nchi zote tatu, wakasema hizi nchi zote tatu iko matatizo kidogo hapa na pale na pale. CAF wenyewe wakaamua kwamba haya mashindano tuahirishe kwa miezi 7. Ndio wakati tulikuwa na draw kwa Kenya mapema mwezi huu, CAF ikasema kwamba hii mashindano yaahirishwe mpaka mwezi wa Agosti. Sisi kama Local Organizing Committee ya Kenya na Tanzania na Uganda tulikuwa Nairobi wakati hii ilitangazwa. Tukasema kwamba tumepewa muda, tumekuwa muda wa ziada kuona kwamba kuwe na nafasi ya kumaliza viwanja zetu zote, ile ya kucheza na ile ya mazoezi ya timu zote. Kwa hivyo Kenya tulikuwa tumebakisha kiasi kidogo katika uwanja zetu za mashindano, kiasi kidogo ya kumaliza. Na katika hali ya michezo, viwanja ya mazoezi ilikuwa pia kiasi kidogo. So hii muda ambao tumepewa na CAF ni muda wa ziada wa kuwezesha sisi kumaliza hii viwanja zote pamoja na maandalizi mengine. Kwa hivyo sisi tumeshukuru CAF kwa kuona kwamba nchi zote tatu tulikuwa hatujaimarika kuandaa ya mashindano. Tulikuwa hatujafika kiasi ambayo ni ya kamili katika kiwango cha CAF kuandaa ya mashindano. Kwa hiyo hii muda ambayo tumepewa miezi 6, miezi 7, ni jukumu letu kama LOCs katika nchi zote tatu kuona kwamba viwanja zetu kila kitu iko shwari. Viwanja ya mazoezi ziko shwari. Alafu kuna logistics zingine, mambo ya transport, mambo ya accommodation, mambo ya volunteers, yote tutaimarisha na kuhamasisha ili mashindano ikianza hakuna kitu ambayo itakuwa na ukosefu yoyote. Kwa hivyo hii miezi 6 ambayo tuko nayo tutakutana na LOC zote tatu ya Kenya, Uganda, Tanzania kuhamasisha maandalizi yetu iwe kitu kimoja. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano juzi Nairobi, tumesema jana tumekutana na TFF, LOC, na mwezi ujao February tutakuwa Uganda sisi wote watatu ili tuone kwamba programu yetu kama LOC zetu tatu ziko pamoja na tumehamasisha.
Na ukizungumzia Local Organizing Committee ambao unaitamka vizuri sana, unajua wangesema vijana wa sasa hivi swag LOC, yani umeweka zile Zile neno fupi fupi za mwanzo wa maneno yake, kwa maana ya kwamba ni Local Organizing Committee. Musonye, umekuwa katika organizing committee nyingi sana kwa miaka hiyo, na nadhani ni mmoja kati ya watu wanaotambulika CAF kwa kile ambacho umekifanya katika ukanda huu wa CECAFA. Kama Kenya, nini mlikiangalia sana katika kuhakikisha kwamba hii Local Organizing Committee inakuwa na watu wanaopaswa katika maeneo ambayo yatakuwa muhimu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa?
Sisi tuko na organizing committee ambayo iko na watu ambao wanaelewa sports na wanaelewa mambo ya kupanga events. Kwa hivyo wakati organizing committee tulitengeneza, tuna watu ya mpira ndani, kuna watu ambao wana experience, yani ile experience ambayo unasema fanya kitu fulani inafanyika. Kama sio wetu ambaye tuko naye kwa organizing committee amefanya mambo mengi, mambo ya athletics na mambo zingine, events zingine mingi. So tunategemea ambaye ataunganisha secretariat yote na LOC yote kudrive hii LOC yetu mbele. So katika LOC yetu ya Kenya, na nafikiria hata LOC ya Uganda na Tanzania iko na watu ambao wanaelewa jinsi ya kuandaa events, sio watu wa kubahatisha. Kwa hivyo sisi kama LOC ya Kenya, ukiangalia katika hiyo kamati yetu iko na watu ambao wanaelewa. Tuko na LOC CA yetu hapa ambaye tuko naye hapa, mtazungumza naye. Tuko na Marika ambaye amecheza mpira, tuko na president wetu wa FKF Hussein, mtu ya mpira. So hata media committee yetu ni watu ambao wako na watu ambao wamefanya mashindano mengi, athletics, hockey, rugby yote. So tuko na experience. So sisi, mimi kama chairman wa LOC ya Kenya, nina matumaini timu ambayo niko nayo ita drive hii mashindano yote mbili katika kiwango ambayo inahitajika. Tuko na matumaini na tuko na uwezo. Tuko na uwezo wa kufanya haya mashindano iwe ya sawa na ambayo watu watafurahia. So sio komiti ambayo ni watu wa kubahatisha. Tuko na komiti ambayo ni watu ambao wana uwezo, watu ambao unaweza wategemea. So kwa hivyo sisi kama LOC ya Kenya tunafikiria pia LOC ya Uganda na Tanzania tutashirikiana. Wale watu wote wa uwezo tuweke pamoja, tuhamasishe our experience kuona kwamba haya mashindano yote mbili tumedhibiti sawa sawa. Ukiangalia katika upande wetu wa Kenya, tuko na watu ambao hata ambao hawako LOC pia tutawatumia pembeni kama consultants kusaidia sisi. Kwa hivyo sisi tuko na uwezo wa kuandaa ya mashindano, na tulikuwa tumesema hata kabla CAF hawajaahirisha mashindano, tulikuwa na uwezo wa kuendelea tarehe mosi, hata kama tulikuwa na vitu ndogo ndogo ambazo tulikuwa tutachafanya, lakini tulikuwa na uwezo wa kufanya 80% mashindano kufanyika.
Katika vitu vya msingi umeviorodhesha hapa, na jambo ambalo huwa linazungumzwa sana hasa katika ukanda wa Afrika ni masuala ya viwanja, na umezungumzia hapa ukarabati na kile ambacho mlikuwa mmefikia, lakini pia ahueni ambayo mmeipata kwa tarehe kusogezwa mbele ili kila kitu kikamilike. Wengi tunajiuliza, hasa waandishi wa habari wa michezo ambao tunahudhuria maeneo mengi ya michezo, kwamba mashindano yanafanyika mara moja na tukitoka CHAN tunakwenda AFCON. Viwanja baada ya michuano hiyo mikubwa vinatakiwa kwa namna moja au nyingine vinufaishe jamii pamoja na maendeleo ya soka katika maeneo haya. Nyie mmezingatia nini cha kuhakikisha kwamba viwanja vinavyotengenezwa au vile viwanja vya mazoezi vitaweza kusaidia jamii au timu ambazo aidha zinacheza ligi kuu au timu ambazo zinacheza madaraja ya chini?
Wewe umeona hii mwaka mbili ambayo imepita, Kenya Harambee Stars haingekuwa na uwezo wa kucheza nyumbani sababu hakuna viwanja. Sisi tumesema hizo uwanja zenye tunatengeneza sasa hii Kenya, tuko na Nyayo Stadium ambayo tunafanyia ukarabati, Kasarani tunafanyia ukarabati, uwanja wa Talanta tunajenga mpya, alafu tutajenga uwanja Kisumu na Eldoret. Hatutaki katika siku zijazo timu yetu ikuje kucheza Uganda ama Dar es Salaam. Tuko na timu mingi, tuko na mashindano mengi. Harambee Stars Starlets, Harambee Stars Junior under 17, under 20, Harambee Stars Senior. Hakuna haja sisi kuwa na Harambee Stars na hatuna uwanja. So hizi uwanja ambazo tunatengeneza saa hii ni za siku za usoni. Hii bweni ambayo tumepewa na CAF ni kuwezesha sisi tuwe na uwezo wa kuandaa mashindano ya CECAFA Kenya bila kuwa na wasiwasi. Harambee Stars icheze mechi zao za nyumbani nyumbani, sio Uganda ama South Africa. Hii tatizo la kucheza nje outside Kenya imefanya Harambee Stars Haikufaulu katika AFCON Morocco because tulicheza mechi zetu zote nje. Imefanya Harambee Stars kufaulu katika World Cup haiwezekani, sababu tumecheza Cameroon away and home. So hii advantage ya kucheza nyumbani hatukuwa nayo, ndio maana timu yetu imetoka katika haya mashindano mawili ya World Cup na AFCON. So kwa hivyo, kwa ufupi, tunatengeneza hizi viwanja sio kwa sahihi peke yake, tunaangalia legacy ambayo tutawacha nyuma ya CHAN na AFCON. Sisi tutatoka 2028, kuna wengine ambao watakuja. Tutakuwa na rugby, tutakuwa na cricket, tutakuwa na athletics, tutakuwa na hockey, tutakuwa na mashindano mengine mengi. So vile tunatengeneza viwanja sahihi ni kuonesha kwamba tuko na nia ya kuandaa mashindano zingine siku zijazo, sio hii peke yake. Na tuko na mashindano mengi ambayo tutafanya bila unajua. Nyayo ikifanya athletics for example, kama leo Atalanta itafanya rugby na vitu zingine. So kujenga hizi viwanja na kurenovate, kukarabati, sio ya sahi peke yake, ni ya future pia.
Sasa katika kitu ambacho kimefanyika hapa tukiwa pamoja ukiwa hapa Dar es Salaam, na niliweza kuona pale katika ukumbi wa Yat na rais wa CAF Patrick Motsepe pamoja na CEO wa Total, ilikuwa ni kusaini mkataba ambao utadumu mpaka 2028.
Yeah, total. Yeah, yes.
Na of course hatukosi sisi cha kuuliza ambao sisi hatukuwemo ndani au kuangalia ule mkataba ulivyo, lakini kikubwa huwa kinakuja kuuliza baadaye.
Yeah.
Watu wanasema bwana, zimetoka pesa sijui nafanya nini na kitu gani. Kwa hiyo naamini kwamba Musonye, organizing committee ina kazi ya kutafuta pesa kwa ajili ya mambo mengi, sio kama ambavyo tunaiona kwamba ni pesa ya CAF ndio inafanya hiyo kazi.
Yeah. Yeah.
Na mnalifanyia vipi kazi swala hilo kuhakikisha mnapata fund ya kutosha apart from ile ya government kuweza kufanya michuano na hiyo vizuri pale Kenya?
Sisi tuko na kamati ya kutafuta pesa, commercial committee katika the three LOCs tatu. So sisi tutakaa next month, mwezi ujao huko Uganda. Kamati yetu ya utendaji kazi wa marketing na commercial services tutakaa na CAF tujue kwamba tutafanya nini katika kanda letu kubwa, market yetu ni kubwa, kuona kwamba soko yetu ni kubwa, kuona kwamba tumetafuta pesa ya kutosha kusaidia local organizing committee, because hatuwezi tegemea pesa ya serikali peke yake. Serikali imetoa hundi fulani kwa CAF, dola milioni 13 kila nchi, hiyo ni hela mingi. Sisi kama LOCs ni jukumu letu hasa katika for AFCON, sababu hii muda ingine ya CHAN ni fupi, lakini kwenda mbele sisi kama kamati yetu ya marketing tutakaa chini na CAF tuseme Uganda tuko na MTN na MTN na Safaricom wanafanya kazi pamoja. Kenya tuko na Equity. Equity Bank iko katika kanda mzima. So tukizungumza na hawa wakubwa wa hizi kampuni kubwa kubwa katika kanda letu kwa jumla, sio Kenya peke yake, ni kiasi gani tunaweza pata ikasaidia LOCs katika kila nchi. Hiyo ndio kitu ambacho tutafanya wakati tutakutana Kampala mwezi ujao. Lazima tutafute pesa locally ya kusaidia local organizing committees. Kwa hivyo hatuwezi tegemea pesa ya serikali peke yake, mpaka pia tutafute njia zingine pembeni kusaidia mashindano haya. Hata hizi kampuni zinataka kuwa part of the organization of the CHAN and CAF and AFCON. Kwa hivyo tutaweka pamoja, tuwapatie package ambayo pia itakuwa na maana kwao, sio kupatia tu pesa peke yake na hawana kitu ambao wanapokea. Lazima wawe na return on investment.
Yeah. Utamaduni au tamaduni zinafanana kwetu, ndio maana tumesema kwamba Afrika Mashariki imepata kitu kikubwa. Kuna wengine wamefanya kwa kushirikiana, lakini tamaduni haziendani kama za kwetu. Utani wa mashemeji wa nani upo, kwa sababu huku tumeoleana oleana huku na kwa yaani katika maeneo haya matatu ya Afrika Mashariki. Mashabiki na uhakika kabisa wapo wa Kenya watataka kwenda Uganda au Tanzania, Watanzania watataka kwenda Uganda au Kenya, katika mzunguko huu ambao tupo. Nini ambacho Organizing committee, maana una uhakika mnashirikiana katika mambo mengi na mnapeana taarifa nyingi, mnakiandaa ili kumpa faida mtu wa Afrika Mashariki katika michuano hii. Wapo anataka kwenda Kenya, asiwe na tofauti kama na Mkenya, lakini anaweza kawa tofauti labda na Ivory Coast au na Mkamerun, lakini hawa wa Afrika Mashariki watafaidika vipi na michuano hii kufanyika kwao?
Sisi kama LOC ya Kenya na Uganda na Tanzania tumesema hivi, lazima Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati ifunguke. Watu kutoka Kongo wawe na nafasi ya kuingia Kenya, Uganda na Tanzania. Wawe na kipao yao ya kuingia, sio kuingia tu. Lazima wawe na kipao yao ya kuingia. Tutatoa vizuizi. Tutatoa vizuizi ya kuzuia watu kuingia. To open up our market. Watu watoke Angola, watu watoke South Africa, wakuje kuona mashindano yetu. Kwa nini? Licha ya mpira, haya mashindano inagusia upande wa tourism, biashara kadhaa. Watu wetu wapata nafasi ya kutembea bila vizuizi kati kati yetu. Kwa saa hii mtu akitaka kusafiri kutoka Kenya, Tanzania, Uganda, hakuna kizuizi. Wakati huu hakuna kizuizi. Hata mimi kuja hapa naweza ingia na ID card. Tanzania kuja Kenya na ID card. Lakini tunasema hivi, haya mashindano sio ya Kenya na Uganda peke yake, ni ya Afrika mzima. Na Afrika ni kubwa, ni continent kubwa. Utaona kwamba mtu anataka kutoka Sudan, anataka kuenda kuona mashindano Uganda, akipitia pota ya Kapoeta aingie Sudan, iwe rahisi. So sisi kama LOCs na kushirikiana na serikali zote tatu, LOC peke yake haiwezi amua watu kuingia bure. Lazima tushirikiane na serikali zote tatu, immigration departments na foreign affairs, mpaka tuwajumuishe, tuambie kwamba kwa hiyo mashindano kuwa ya Afrika na kuleta uhondo wenye unatakikana, watu wawe nafasi ya kuingia bila pingamizi, bila vizuizi. So kwa hiyo tutazungumza hilo swala. Ni swala ambalo ni muhimu sana. Hatutaki watu wafike kwa border ya Namanga akitoka Kenya ama akitoka Congo kwenda Dar es Salaam kuona DRC Congo ikicheza na Tanzania azuiliwe. Hiyo itakuwa katika kitota mbaya kwa maandalizi yetu. Kwa hivyo tutafanya utaratibu wowote kuona kwamba watu wana nafasi ya kuingia na kutoka bila kutatisika.
Katika swala ambalo kwa kiasi kikubwa aidha ni miundombinu au mengineyo limekuwa likitupa tabu sana Afrika Mashariki ni uingiaji wa viwanjani, kwa maana ya kwamba kuweza kulipia na kukaa katika kiti husika. Unaweza ukajikuta mechi ni ya saa 1, inabidi utoke nyumbani saa 7 wakati mechi ni saa 1 ili ukawahi tu sehemu ya kukaa. Na imekuwa ni ustaarabu ambao hatuna Afrika Mashariki. Mtu anakwenda anafanya anavyofanya na anaenda kukaa, amelipa tiketi ya 5,000 anaenda kukaa kwa 20,000. Hili nalo mnaliangalia vipi ili wale ambao wanakuwa na ticket, na hii umezungumzia kwa watu ambao wanakuja, ambao nadhani moja ya kigezo chao ni kuwa na ticket za kuja kuangalia mechi hizo ambao wanakuja kuziangalia hapa. Hilo nao mmeliangalia vipi Musonye, au mtalishauri vipi katika
Wakati tulikuwa na draw huko Kenya juzi, tulikutana na CAF. Hilo suala la ticket lilitokeza sana kuona kwamba ticket ya CAF ambayo itatengeneza, ukinunua ticket ya VIP 1 kiti yako namba 20, row namba 6, lazima uwe na discipline ya kuenda kwa hiyo kiti yako. Sio kununua ticket ya row namba 6, wewe unajikuta na rafiki yako iko row namba 8, wewe unataka kuenda kwa row namba 8 upige story. Hiyo haitakuwa. Lazima tukue na discipline. Uko na ticket ya VIP, VIP row number 8, kiti namba 20. Fuata huo utaratibu. Sababu this time haitakuwa kama ile ya zamani ya kununua tu ticket na kuingia kwa uwanja. Hii sio soko. Hata soko inakuwa na utaratibu wake, mahali ambao unauzia vyombo zako. So hii ticket lazima uifuate utaratibu wake, na tutakuwa na discipline ya kuingia kwa uwanja. So hiyo discipline lazima tuimarishe.
Hilo ni swala zuri sana hilo likwenda. Lakini siwezi kukuacha, najua muda wetu sio mkubwa sana na baadaye pia umenipa fursa kuongea na CEO kwenye kipindi hiki. Nimeangalia sasa hivi kwa Kenya Harambee Stars, jinsi ambavyo inajiandaa na kile ambacho imekifanya kwa michuano inayokuja. Lakini moja imekuwa ni mabadiliko ambayo tunaamini kwamba Kenya kumekuwa na mabadiliko kadhaa FKF, na sasa hivi tumeona watu wa mpira, wao tunaita watu wa mpira, nao wamepata nafasi katika Nafasi za juu katika shirikisho la soka nchini Kenya. Mabadiliko haya Musonye unayaona vipi, lakini nini ambacho ungependa vijana hao ambao wameingia katika kuongoza soka Kenya waende nalo ili kurudisha hadhi ya soka la Kenya la enzi za kina Mahmoud Abbas huko kuja huko?
Wewe unafahamu kwa miaka kadhaa Kenya imekuwa na vurugu, imekuwa na vurugu mingi sana katika uongozi wa mpira wetu wa miguu toka mwaka wa 90 mpaka juzi. Hatujakuwa na stability ambayo unaweza sema kwamba FKF iko na stability ya kuongoza mpira mzuri. Lakini juzi tumekuwa na election, tumekuwa na uchaguzi na vile wamesema watu wa mpira wenyewe ndio wanaongoza mpira sahi. Hussein Mohamed ni mtu ya mpira, Marika ni mtu ya mpira na wengine hapo katika hiyo kamati. Kwa hivyo sisi kama LOC na Wakenya kwa jumla tuko na matumaini kwamba wataleta kitu kingine kizuri, kibao kingine ambayo tumeikosa kwa hii miaka ingine, kuona kwamba tuko na stability na Harambee Stars iko katika mikono safi. Kwanza na muhimu, tumezungumza nao. Jambo muhimu zaidi ambayo tumezungumza nao, watengeneze timu ambayo itashiriki kwa mashindano kwa nia ya kushinda, sio kushiriki tu. Wawe na nia na uwezo wa kushiriki ili mashindano ya CHAN wasing'olewe katika group stage. Tumesema nyinyi mmecheza mpira, mnajua maana ya kuandaa mashindano na kung'olewa katika group stage. Mashindano huwa imekufa. So tumezungumza na LOC zetu zote tatu, hasa ya Kenya ambayo imekuwa na utamaduni wa kucheza mashindano na kung'olewa mapema. So hiyo tunataka tutoe Harambee Stars ithibiti katika haya mashindano mpaka mwisho. So hao watu wetu ambao wamechaguliwa ni watu ya mpira, wanaelewa ni nini inahitajika kwa Harambee Stars kurudi kwa ile enzi za zamani. Wakati tunakuja hapa Dar es Salaam, tunafunga Dar es Salaam uwanja hapa 1981, uwanja unanyamaza. Nakumbuka I was here, nilikuwa hapa 1981. Harambee Stars wakicheza na Taifa Stars hapa. Tukafunga bao moja, Taifa Stars ikalala chini, mpira ikaisha. Tumerudi kwa hizo enzi. Enzi za zamani wakati mashindano ilikuwa na msisimuko. Kwa hivyo sisi tumeambia FKF na TFF na FUFA, tengenezeni timu ambazo zitathibiti mashindano, ambazo zitashiriki, sio kushiriki tu, kushiriki kwa nia ya ushindi. Hii kombe lipaki nyumbani katika jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Na hiyo ndio kazi yetu ambayo tunataka kufanya.
Safi sana. Nicholas Musonye huyo, nimeiba muda wake ingawa ni mchache sana, lakini nakuahidi tu kwamba baada ya kikao kile cha Uganda tutapata fursa nzuri na ndefu kabisa ya kuongea na Mr. Musonye. Huyu ni mwanasoka ambaye amelitendea haki soka kwa muda mrefu, licha ya up and down ambazo zimekuwa zikitokea, amekuwa akisimama katika msimamo wake, na huyo yupo kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya CHAN pamoja na AFCON kama Local Organizing Committee. Nikushukuru kwa namna nyingine na karibu tena.
Nakaribisha nyinyi Kenya mkuje muone maandalizi ambayo tuko nayo. Muone viwanja zetu, muone training ground zetu, muone vile tunapanga mambo yetu. Tunakaribisha nyinyi Kenya. Asanteni sana.
Tutakuja. Nashukuru sana. Naam, Nicholas Musonye huyo tukimaliza naye, na sasa tunaenda katika break. Tukirudi, CEO huyu atakupa burudani ya hali ya juu. Kenya utawasikia Homeboys. Well, tumemaliza na mwenyekiti wa Local Organizing Committee, lakini sasa tunaye CEO, Chief Executive Officer wa Local Organizing Committee kwa michuano ya CHAN na AFCON kule Kenya, Bwana Rqbar. Oh, huyu bwana au huyu CEO ambaye tuko naye hapa, kwa watu wa age yangu na wale wa chini, nikiwaambia huyu alikuwa ni nani au ni nani, mtaweza kumbuka. Ni mtu ambaye alitoka katika IT, akaamua sasa IT naiweka kando, ngoja niingie sasa katika uandishi wa habari. Mmoja kati ya wachambuzi maarufu sana, amekuwa akichambua masuala ya michezo kwa muda mrefu pale Kenya, na sasa tuko naye hapa. I know that Kiswahili na Kiingereza kinakwenda, lakini karibu sana.
Thank you, thank you Azam. Thank you for hosting us. Tumefurahi sana kuwa huku nanyi.
Kitu kingine ambacho anacho, huyu ndio mmiliki wa Homeboys, Mnakumbuka sana wakina Nameless, wakina nani walivyotikisa inaitwa ule utake wakati huo East Africa tukiwa tunapiga nyimbo zinazokwenda kwa mataifa tofauti, lakini Homeboys ndio entertainment company ambayo imetisha kwa muda wote katika sound system, na hata kama uliangalia shughuli za draw ya CHAN pale Kenya, basi utaona lighting na kila kitu ambacho kilifanyika pale. Congratulations for keeping the game for so long.
Thank you so much. It's been a long journey. Imekuwa muda mrefu, but we're still keeping at it. And now it's our chance to give back to the community.
But at the end of the day, you still do your thing.
Oh, I'm still DJing.
You DJ sometimes.
I still produce music now and compose, exactly.
Really?
And then on the side, do a bit of sports management, as you can see.
I think that we come on that issue because I remember back in the days. So as a part of a CEO, I've talked to the chairman and you've highlighted some stuff.
Yeah.
But as a CEO, I know that you have a lot of tasks to make sure that funds are available. Not using the fund also, I mean, not fund from only from CAF or the government, but you have to use another way to raise funds to make sure that the event goes as planned. So what's your plan on that, and how far have you moved?
Yeah, thank you. First of all, I have to first of all thank CAF and the government for giving us some funds to facilitate the event, to make sure it gets off the ground. Yeah, lazima ipate at least some stability. So because of government of Kenya, wametusaidia na hela kidogo, but our role as the LOC is to look for support from other partners. And football is a very passionate sport for most of the sponsors. So we've got a lot of people who are very interested to support the game while we're part of this whole organization. And because it's such a high-profile event, it's being held in 3 countries, kuna a lot of interest from all three, actually support from all three countries who want to have presence in Kenya, Uganda, Tanzania. And also we're looking to partners also across borders, mpaka America, Europe, wanaangalia hii mchezo with a lot of keenness because they know that it attracts a lot of eyeballs across the world. So utashangaa that our partners are not just coming from East Africa, wametoka kambali kutoka borders mpaka Budweiser huko chini wanakuja huko. They're showing a lot of interest. So we have a very big task, but a very interesting one because the product is an easy product to sell.
Wow. Ukiangalia in the other part, inapotokea event like this, it's a good thing for other local to make some money, and especially students or university people. As a local organizing committee, what are you planning to use volunteers? What kind of volunteers are you going to use for this event?
Okay, I think you mentioned one very important point, the commercialization of this event. Kutafuta biashara, watu local watengeneze hela kiasi, wafanye biashara. So we plan to have a village for 1 month. Village iko na celebration, sherehe, na kuna watu wanauza mavazi, artifacts. So we'll have a whole month of village of people selling their wares, and this is being looked for. Watu wa university, au ndio tunaanzia kwanza. Students who are entrepreneurs watafanya some kind of application, tupatie mahali wa kuweka bidhaa zao wauze for a whole month. All right. And you talked about volunteers. We feel that volunteers should come from people who are experts in that area. So mostly because of our legacy program, tuna target wa students, wanafunzi. Yeah, because volunteers come from different sectors. Kuna wale wana stand mpira, tunataka watu wa kufanya management, wengine wa kufanya kama interpretation, and realize wanafunzi wakipewa hiyo chance ndio wanapata hiyo openness, wajue ku interact na watu kutoka nje. So our purpose is volunteers are looking many from students from universities who are also about to graduate, ndio wapate hiyo experience, first-hand experience.
Wow, that's really nice. And unaiangalia vipi hiyo idea yenu kuweza kukubalika au to any, how does the university, I mean the deans or whatever, take it like to allow the student to be part of it?
The interesting thing is universities are very excited about this. Especially wale wanafunzi wanataka graduate your fourth year, third year, wana graduate, wanataka work experience. So wameanza kutuma application ndio wapate hiyo experience. Ukigraduate, ukisema ulikuwa part of the team ilishikanisha CHAN AFCON na ulikuwa umeparticipate, it helps you get your work experience. So hata unaona volunteers wakija wakati wa CHAN, we'll have them on until AFCON. So it's a 2-year work program which they'll learn a lot of things. So wako na ile haja sana kuja ku coordinate na collaborate na sisi. So it's very easy to get them on board. Hata wako wengi sana.
Na hii part ambayo naizungumzia, East Africa is rich in tourism. A lot of tourists, I mean, tourists are coming over every year. Naona namba inakuwa kubwa kila wakati. So this platform, how are you guys going to use it? Because I know that As a part of local organizing in Kenya, you normally meet the other counterpart from partners from Uganda and Tanzania. What do you think is the best idea to raise hiyo pesa ambayo itaingiza watalii ambao watataka kuangalia mpira lakini pia kuja kuweza kuangalia vivutio vya utalii?
So you'll be surprised, you find that hiyo mpira itafanyika. So 80% of our effort, 80% is to make sure our mafan wakija, they experience East Africa as a whole. Yeah, so there's a very clear effort to make sure fan experience iko top. And fan experience sio kwa uwanja peke yake. Uwanja ni 20%. Unajua kwa games zitakuwa ziki space out. So between each game, how do you keep them busy? So tumeungana sisi wa Kenya, Uganda, Tanzania, we have a committee that's planning on how do you create tours around the three countries. Yeah, ukikija Nairobi, uende Dar, uende Kampala, kuna vitu tunapanga, we get packages. Yeah, because ukiwa one month in East Africa, lazima ukuje mahali zote tatu you experience the two states of Africa. So there's a very clear effort to package tours, inaitwa nini, kutakuwa na very good excursion experience. Ukilipa huko ng'ambo, unakuja Kenya, uende Tanzania, uende Uganda, uangalie game Kenya, Tanzania, Uganda. So what we're waiting for right now is the final fixtures. Tukijua fixtures, tuanze kuuza ma package, then we sell 80% of the time ni kwa tourism na ku experience hizi nchi tatu.
On a kit selling point, sisi East Africa tumekuwa wanyonge sana katika hii, na that's why if you walk in Tanzania, Uganda, whatever, utaona jezi za Premier League kwa wingi sana, lakini national team kit imekuwa mauzo yake yako mazuri. What do you think kinapaswa kifanyike from now kuelekea michuano hiyo ili viwanja vyetu viweze kuwa colorful kwa national team kit zetu?
I think the first challenge tuwe nayo kama local football ni hiyo marketing. Hatunanga hiyo marketing, hiyo push ya promote hiyo kit. Unajua kama hiyo kit ya hizi ma Premier League, kuna whole experience. Watu wanafanya competition ya kudesign your kit, wana engage consumers from very onset. Unatoa maoni yako, wanaangalia, wanachukua wengine, wana reward. So excitement ya kit itakuwa. We must design a kit, one for Uganda, Tanzania and Kenya. Then have maybe a kit for the whole tournament. So ikiwa na kit moja ukienda Tanzania, Uganda ama Kenya, una feel una belong mahali. So we have a certain levels we want to create a competition ya kudesign your kit, ndio watu waanze ku interact na your kit. The other thing is to make the kit, once it's available, iwe at least bei nafuu. So it's affordable. Yeah, to avoid people saying it's unreachable. So price number one ni muhimu sana, price point ni muhimu. Two, you create your awareness. The kit tuta launch vipi, tuna launch lini? Iwe na excitement hivyo. Tuwe na muziki nini, kelele, ndio watu wajua kit ina launchiwa, ndio sasa waanze kuitamani kabisa. Yeah.
Fan engagement is one big, big thing. Ukienda kwenye World Cup au Euro unaona kitu kinachoendelea kwamba kunakuwa kuna fan base area. Kuna some people they don't have a ticket ya kwenda kuangalia game fulani, lakini wako in the same city. Huwa wanawekewa wakati mwingine big screen kuweza kuangalia, na hapo mambo mengine vijana wanaita bata linaendelea huko katika mitaa. So on your part, mmeprepare vipi kuhakikisha those who are not going to a certain game bado wanaendelea kupata ule uondo? Na najua uko kwenye entertainment like Homeboys mlikuwa mnafanya kwenye Standard Chartered, mnaweka DJs katika kila kilometers na maeneo kama hayo. Kwa upande huu wa burudani, yani watu kufeel kwamba hiki kitu kinafanyika hapa.
A very, very good point. Look, stadium iko na kiwango. Hauwezi jaza na watu 200, 200,000, maybe 40,000, ikijaa imejaa. So what we know, we have to create fun, we want a fun park around the city, around the stadium. So especially mkati wa Nairobi, we are playing a game in Kasarani, kuna mahali tumecha cordon off, tuweke screens kubwa na tuweke kama village hivi. Yeah. So we're also trying to convince our governors, our county, kila mmoja awe na fun park in each county. Nairobi tuko na 47 counties. So we want to make 47 fun parks across the country. So ukiwa hata Kisumu, Mombasa, Nyeri, Nakuru, mtakuwa na at least one central point. So we hope in Uganda, Tanzania, tuko na mkutano next week kuanza pia kulainisha hiyo kind of experience ya fun. Lakini Nairobi you have to have at least 10 fun parks, 10 around Nairobi city, and then each county iwe na moja minimum. Yeah. Na vile tunasaidia kuifanya, it has to be very easy to put together, but then also it brings a lot of business opportunity kwa watu wa hiyo kijiji kuja wauze mavirago zao.
Wow. Na unasema Afrika Mashariki ni moja, na Tunafahamiana sana kwa utamaduni. Utamchukua Jose Chameleone yuko Uganda, labda Professor J kutoka Tanzania, wapo wakina Naziz, wakina Prezzo, Pinye bado yuko, Bonny Love bado yupo, ni all those guys are there. So katika sehemu hii ya kucelebrate tunawatumia vipi, how do you use our local celebrity kuweza kuanza kupampa au kuifanya hii CHAN na AFCON ionekane ni ya kwetu Afrika Mashariki kwa ile area ambao wao wapo kama celebrity?
Yeah, so kuanzia February 1st, because huo game ya kwanza umeconfirm ni August 2nd. Yeah, so we know now the real date, we wanted to count number of days to the event. So kuanzia February 1st tuanza campaign. But part of the things tutafanya, lazima kila nchi itoe nyimbo, anthem ya CHAN. So Kenya itakuwa na nyimbo yake, Uganda nyimbo yake, Tanzania nyimbo yake. Then maybe we can do collaboration over now CHAN anthem with all the three countries, with musicians from each country. So hii ndio tuko na mazungumzo na hao watu wa entertainment kwa hizo vijiji, watu nominatia kama maybe artists Tanzania wawili, Uganda wawili, watoe muziki zao, tuanze kupromote kama anthem, and then you do one collaboration ya kila mtu ataimba nyimbo. And then wakati wa opening ceremony watu watakuja wa launch hizo nyimbo, wa perform. We're not sure we're going to the opening ceremony, hatujua bado, but hopefully wherever they are will come collaborate with all these artists, wakuja waimbe hiyo nyimbo ya hiyo anthem ya CHAN.
Niko mtu wa burudani hasa, so you know exactly what is really supposed to be done. But at the end of the day, we were there yesterday at the yacht with Dr. Motsepe and Mr. Patrick from Total. Imesainiwa hiyo pesa ndefu. Nasema ukiangalia tu, hujasema kwamba ni how much, lakini ukiangalia kwa miaka na jinsi Total ambavyo amekuwa akitoa hela yake, kuna vitu vingi. Wewe umekuwa katika biashara, ni CEO na unajua mpira unavyokwenda. Part of that money unavyoiangalia, kama itatolewa kwa vile inavyopaswa, ina how can it, ifanye nini ili kuweza kuziba? Unajua mara nyingi tumeangalia Ugiriki, watu wengi ambao wamefanya michuano hii, either Euro or AFCON, aftermath, uchumi unatikisika sana. So how inaweza ikasaidia nini ili hata baada ya mashindano haya vitu visiwe vinatikisika?
I think a very important point hapo umeguzia is hii legacy of the program. Tukishamaliza CHAN ama AFCON, what happens next? Utapata after hii World Cup South Africa in I think 2010, they had a very clear effort kuhakikisha hizo stadiums zinatumika on a daily basis. Kutokuwa na kitu hapo inafanyika regularly, at least one stadium itakuwa maintained, and then mafans pia kuna hiyo culture ya kwenda kwa stadium every month, every week kuna kitu jambo linafanyika ndani ya stadium. So we hope that if we can get some of these funds, tuwe nao tuweke kwenye kiti ya kuhakikisha kila mwezi, kila wiki kuna function mahali, hata kama ni function ya muziki, function ya mpira, function ya yoyote tu, ku ensure hiyo stadium isianze kudeteriorate na itumike, ikitumika inasustainiwa. So the plan is to make sure post CHAN tunatumia stadium on a regular basis. So hiyo kitu muhimu sana ni kutafuta partners kama hiyo Total au mabanki ama telco wafanye masherehe ndani ya hizo stadium. Ndio pia wateja wajue waanze kuji acclimatize na kuingia kwa stadium. Ndio kutumia stadium ni kitu unafundishwa. So ukitumia regularly, unajua nikiingia hapa na keti hapa nafanya hivi nafanya hivi. Sasa hiyo kitu inakuwa sasa part of your culture. Unajua every Saturday kutakuwa Kasarani, twende mpaka twende huku, kuna kitu inafanyika. I think maybe kwenye upande wa Tanzania, I think you're a lot more advanced in stadium experience. Kenya ndio tuko nyuma kidogo, lakini tutawashika tu.
Na umegusia point ya msingi sana. As a CEO, Azam Media ingia mkataba wa kuweza kuonyesha ligi ya Kenya na FKF, na imekuwa sasa tunakwenda tunaangalia hivyo. What's your take on this engagement with Azam TV and how far imeweza kusaidia kwa namna fulani au kurudisha au kuanza kurudisha ile focus ya Kenya katika kusupport timu zao local?
No, I'm actually very glad that somebody amechukua effort akuja a showcase hizi mchezo, especially in Kenya, because without hizo eyeballs kupata sponsor ni ngumu sana. So having the show produced on TV and a high quality Azam, we're very proud of that, and we have to thank Azam team for giving us that visibility, because sponsors wanataka kuona game kwa TV, wanataka kujionea watu wakuona, angalia stadium ya hiyo mpira kwa TV mtandao, Na watu wengi sana wanaona, si kwa stadium peke yake. So hiyo production ni muhimu muhimu sana. The other thing I want to bring out maybe is also with partnership with Azam. Maybe tunaanza kutaka kuanzisha training program ya kufundisha wa technicians kama hawa. Wakuja wajifundishe kufanya production at a very high level. Because hiyo CHAN wakiondoka na production yao, we must have also sustain the same quality. But watu watakuwa wamezoea kuona hiyo TV ball ikiwa na kamera 10, ma slow motion, nini nini, lazima tuwafundishe. So pia kati wa part of the legacy kutakuwa na training program, ndio sasa maybe with partnership with Azam tunaweza kupata sasa uwezo ndio tulete wanafunzi kuja hata Tanzania wajifundishe kufanya hizo production, because I know you're very busy in Tanzania, and maybe to expand production in Kenya beyond just league, lakini hizo competitions ndogo ndogo pia, so that the whole country, East Africa, inaonyesha mchezo in a very big way, and that attracts a lot of sponsors.
Na umekuwa unafanya analysis kwa muda mrefu. Umeona kizazi kipya, watu wapya sasa wanaanza kuja. How do you see na what should be done kwa hawa pundit wetu to make sure that when this tournament inakuja kufanyika hapa wanapata hiyo platform, lakini wanakuwa katika level ambayo viewers wakiangalia wanasema kweli hiki kinachofanyika ni sahihi kabisa?
I think because of vile teknolojia imekuwa ikibadilika very fast, it's a lot cheaper to produce high quality. Yeah, it's a lot cheaper now. So kupata right cameras, right lighting, vitu hizo zitasaidia production zimekuwa a lot more accessible. And I think even hao wapande wa siku hizi wako chap chap. They're very quick to catch on. When you see what they do with their phones, unashangaa mtu atatumia simu hata unashangaa anafanya nini naye. But what is producing, so wako very, very alert. So I think we can expect production itakuwa juu and we have to maintain it that way. For sure.
Iende juu zaidi.
Itakuwa juu. Yeah.
Lakini pia kumekuwa kuna lack au few number ya female pundit sasa hivi. What do you think? Najua kwamba wewe una production house kubwa pamoja na kwamba wewe ni CEO wa huku. Hii platform ya CHAN na AFCON kuna vitu vingi sana tunaviona.
Sana.
Wakati mwingine unaumia, unaona anatoka mtu kutoka West Africa au South Africa kuja kufanya shughuli ambayo ingefanywa na watu East Africa.
No, local.
Yeah.
But I think you mentioned a very important point. Hii skill transfer ni muhimu sana. Because I think for CHAN we can allow ifanye na watu kutoka nje, lakini for AFCON itabidi tushikanishe na watu wa local wajifundishe. So between now AFCON na CHAN we must have a very clear deliberate program. Clear. Tuseme in the next production 80% lazima wa local. 80%. Yeah. But we have to be realistic. Mpaka wafundishe hiyo kazi. So after CHAN tuwe na workshops ya 1.5 years to train our pundits wajue kutumia hizo vyombo wa produce nini kazi safi sana. Kuanzia hardware, presenters, watu wa kufanya graphics zote lazima itabidi tuwafundishe hiyo kazi.
Mimi nadhani wale wanaoangalia hata wajamaa walioko nyuma ya kamera watakuwa wanafurahi sana kwa sababu ya wanasema kuja kwa wageni katika ukanda, katika maeneo yetu kuna wanyima pesa ile per diem ambayo pesa ingeweza kusaidia sana.
I think for us it's hiyo consistent continuity ni muhimu sana. Hakuna haja watu wakuje na hiyo knowledge yote wayarudi nayo. Then we're left where we were. We must always live ahead of the game. Always. So itabidi to insist. Tutakuwa na academy ya kutrain wanafunzi wakuje wafanye kazi vizuri sana. Na wajue, alafu we give them tools waendelee hivyo hivyo.
Tukiangalia government zetu chini ya marais wetu Dr. Samia, Dr. Ruto, Kaguta Museveni wamekuwa wakikutana na wakifanya vitu vingi, na government zimeweza kukaa na nyinyi kwa namna moja au nyingine to make sure kwamba mnafanikisha kile kinachotakiwa, lakini sio kila wakati kila kitu kinakuwa sahihi. If you have a chance to advise government ili hii tournament iwe nzuri katika maeneo haya, what will be your advice kwa government kuweza kusaidia au ku chip in?
I think first of all you must thank them, wamepatia hii ruhusa ya kufanya kazi, wame invite ikakuja kwetu, so that already they've done the first step. Wako brave enough kuchukua hiyo kitu kusema tutaishikilia. So already that is a very big step. And government work ni policy, kazi yetu ni kuimplement. So as long as they give us the right environment, tutadeliver. So from government, just make sure the door is open. Hizi mavitu ndogo ndogo kama hizo work permit, hizo mavisa, vitu zile wanaweza manage, watupatie nafasi tulete watu wengi wakuja nchi za Kenya, Uganda, Tanzania, na pia watupatie hiyo security, watu wakija wakiwa wasikia kama wako safe.
Unaelewa? Na basic infrastructure, tuwe na stima, tuwe na internet, vitu kama hizo. But everything else si tutajiweza wenyewe.
CHAN inatumika kama platform kwa wachezaji wengi in local to make their move abroad. Najua umefanya na psychology unayo nzuri sana. Wachezaji wetu, what are they supposed to focus ili career yao sasa izidi kwenda juu, tukitia maanani hii michuano inafanyika kwetu, scout wengi watakuja, maagent wengi watakuja, na kitu ambacho kimekuwa kikiwaangusha wachezaji wetu, hawana proper managers, hawana proper agent. Mara nyingi wamekuwa wakianguka wakishindwa kujiuza au sisi tukishindwa kuwauza.
Again, we mentioned a very important point. Hiyo kitu ni muhimu sana. If you have a product lakini hauna jinsi ya kuingiza kwa soko, itaanguka. So we know CHAN is a very big platform for scouts. A very big platform. So as Kenya, tayari tumeanza kuunganisha ma agency, ya marketing agencies, ya ku profile players na ku package vizuri. Yeah, so by the time amefanya identification, ako na profile tayari, ako na showreel, ako na mali ya kumuongelesha vizuri, na kuna chain of support. Because without hiyo, ita fail. So we're making a deliberate effort to make sure that agencies tumepanga kama tano Nairobi, Kenya, just to make sure that the players wako na potential, tuanze kuwa package vizuri. Yes.
Wow. Mimi ni kushukuru Myke Rqbar kwa kuweza kuwa na muda wako. Najua it's a short time and you're going to the airport. Tungeweza kuwa na vitu vingi sana, but we hope sooner or later we have a chance to come to Kenya kuweza kuangalia vile ambavyo mnakwenda, mnajipanga na kupitia yale maeneo muhimu na jinsi gani mashabiki wetu. Lakini tunaondoka hapa wakati tunafunga, neno moja kwa fans through wakati tunaenda sasa hivi katika hii CHAN, what are they supposed to do kuzisaidia timu zetu?
I think CHAN will be a celebration of African culture, heritage, art and sports. Let's support CHAN. Asanteni sana.
Na katika opening ceremony tutakuona kidogo ukishika street old school
Hiyo ni lazima. Lazima. Open sana. Ne hip hop sasa hivi.
na hip hop sasa. Ah, haiwezekani. Shukrani sana Mike.
Asante sana Patrick.
Napenda sana.
Pleasure.
Haya, huyo ni Myke Rqbar, CEO wa Local Organizing Committee ya michuano ya CHAN na AFCON kwa Kenya, tukiwa tunapata naye maneno mawili tatu. Mwanzoni tulikuwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Nicholas Musonye ambaye aliweza kugusia masuala kadhaa. Kitakachofuata baada ya hapo ni kupata mialiko na kwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika kukaribia michuano ya CHAN, lakini bila shaka umepata darasa la kutosha. Nikwambie tu kitu kimoja, mimi leo hii nimepata deal la kwenda kule Kenya Homeboys, nikarudia enzi zangu zile za hip hop, au vipi? Tutaonana next week.